Ikiwa ni mwendelezo mwingine tena kwa mara nyingine Simba katika harakati za kujiweka fiti kuelekea kwenye michuano ya NBC Premier League, lakini pia kunako michuano ya klabu bingwa barani Afrika. Wanaendelea kupambana huko Zanzibar ambako hii leo wanaingia dimbani kuhakikisha kwamba wanapambana kuweza kupata ule utimamu wa mwili chini ya kocha Mgunda, ambako kwa kiasi kikubwa atacheza na timu itwayo kuvutia. Naamini hili pia ni miongoni mwa yale ambayo utakuwa umekwisha ama umeyaona binafsi katika mchezo huo, lakini pia michezo kadhaa ambayo Jumaa Mgunda ameweza kuicheza ama ameweza kuisimamia kama kocha kwenye benchi la ufundi akiwa na kocha Suleiman Matola, huku baadhi pia taarifa mbalimbali zikiendelea kuchukua nafasi kuhusiana na weledi pamoja na namna ambavyo amekuwa akiongoza kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Na vyovyote vile ni kwamba ni moja kati ya nyakati bora na nzuri kwake kukitazama kikosi chake, kuona namna gani ambavyo kwa kiasi kikubwa anaweza kukiboresha na kuhakikisha kwamba kila kitu kinakwenda sambamba na vizuri zaidi. Ni kwamba kuelekea kwenye mchezo huu ni moja ya nyakati ambazo makocha na wachezaji pia wanafahamu nini kinachostahili kuweza kukifanya, licha ya upungufu wa wachezaji alionao kutokana na wengine kuwa kwenye timu za taifa, lakini bado anayo kazi ambayo ataweza kuiona maboresho atakayoweza kuyafanya kuelekea kwenye michezo mbalimbali. Lakini vinginevyo ni kwamba ni moja ya ratiba nzuri kwa upande wa mnyama Simba Sports Club akiwa hapo Zanzibar, ambako atafanya hivyo ambavyo kwa kiasi kikubwa kocha aliomba iweze kuwa wasikae Dar es Salaam bure, na hivyo kusafiri kwenda Zanzibar, na hivyo kitapigwa kunako uwanja wa Amani Zanzibar, kuona nini kinachoweza kuchukua nafasi na kuwa katika mwendelezo pia wa kukiimarisha kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba, na kuangalia nini ambacho kinaweza kuwa kinachukua nafasi katika mwendelezo mzima na yale ambayo kwa kiasi kikubwa yapo kwa upande huu. Kikosi ambacho kilianza kwenye mchezo uliopita alikuwa ni Ali Salim, Israel Patrick Mwenda, Hussein Muhammad. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia kuniandikia, niko tayari kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuiandika. Mimi ni Kevin Novat, niseme nimerejea tena mara baada ya kukaa kwa muda mrefu kidogo, lakini hivi sasa tutakuwa hapa sasa kuweza kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka hapa nyumbani nchini Tanzania. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Unaweza pia ukaniandikia, lakini kama bado huja subscribe hakikisha unafanya hivyo ili kuzipokea taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.